Nikukaribishe sana katika sehemu ya 5 ya simulizi hii itwayo Ulimwengu wa Kutisha. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Hans Maslin na kusimuliwa kwako nami Felix Mwenda. Unayeweza kunipata kwa simu nambari 0766 47 48 57. Kwa kujipatia mwendelezo wa simulizi hii mpaka mwisho kabisa, wasiliana na simu nambari 0712 50 51 63 na utaweza kulipia kiasi cha shilingi 200 tu kwa episodi moja. Lakini pia kumbuka, simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Sehemu ya 4 tuliishia pale ambapo Mariamu anapata pigo jingine la kuondokewa na mamake mzazi, hali inayomfanya kubaki yatima katika familia ile. Je, nini kitaendelea? Je, maisha ya Mariamu yatakuwaje? Kwa haya na mengine mengi, ungana nami katika sehemu hii ya 5. Baada ya mazishi hayo, mjomba aliamua kunichukua na kwenda kuishi nyumbani kwake, ambapo nilikutana na shangazi ambaye na yeye pia alikuwa na roho kama ya mumewe, yaani roho ya upendo pamoja na utulivu, na aliyeishika sana dini. Mjomba wangu huyo hakubahatika kabisa kupata mtoto hata mmoja. Kwa hivyo waliishi maisha ya subira, wakiamini kwamba ipo siku watapata tu. Tena kupitia mafundisho ya Nabii Ibrahimu aliyefanikiwa kupata mtoto akiwa mzee, yaliwapa nguvu mno. Kwa kweli niliyapenda sana maisha ya nyumbani hapo, kwani yalikuwa ni ya furaha na upendo na nidhamu ya hali ya juu sana. Shangazi yeye alikuwa anajishughulisha na kushona nguo za kike pamoja na kudalizi, ambapo alifungua kiduka kidogo cha kushona nguo hapo hapo kibarazani kwenye nyumba yao. Iliwaingizia 200 200 ya kula. Shangazi alichokifanya ni kunifundisha na mimi kushona. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kusonga mbele, ndivyo na mimi nikazidi kuelewa na kuimasta kazi hiyo na hatimaye kuwa fundi kabisa. Maisha yakiwa yanaendelea, siku hiyo shangazi aliniita na kunieleza jambo. Shangazi, nina kitu nataka nikueleze. Shangazi yangu alianzisha mazungumzo tukiwa tumekaa ofisini bila kazi. Nikakaa sawa kumsikiliza. Kuna jambo la heri bwana limekuja. Shangazi akaongea huku akitabasamu na kunifanya na mimi pia nitabasamu. Jambo gani hilo shangazi? Niliuliza kwa shauku. Mjomba wako amenipa taarifa kwamba kuna kijana msikitini baada ya swala magharibi jana amesimama na kusema kwamba anatafuta mchumba. Nilitabasamu kwa habari hizo, maana hakuna kitu nilichokuwa nakipenda wakati huo kama ndoa. Tena niliipenda zaidi baada ya kuona maisha ya furaha waliokuwa wanaishi mjomba pamoja na mkewe pale nyumbani. Shangazi akaendelea kuniambia, sasa kama unavyojua, ndoa ndiyo nusu ya dini. Mjomba wako akaamua kupigie pasi na kuwaeleza kuwa tunaye binti safi mwenye malezi bora ya kidini. Nilitabasamu mno na kucheka kabisa baada ya kusikia habari zile. Sasa huyo mwanaume atakuja hapa Ijumaa kukuangalia baada ya swala. Kwa hiyo mtaangaliana, kama utamridhia basi atakuwa mumeo. Lakini mume mwenyewe tayari ana mke wa kwanza. Kwa hiyo wewe utakuwa mke wa pili. Kauli hiyo kwamba nitakuwa mke wa pili ilinishtua mno na kulimaliza tabasamu langu lililokuwa limejijenga awali usoni mwangu.
Kwa kweli japo dini iliruhusu sisi wanawake kuolewa wanne, lakini kwangu ilikuwa ni mtihani kidogo. Nilibaki na tafakari. Shangazi aliiona hali ile, ndipo akaniuliza, vipi tena Mariam? Nilitaka kuficha, lakini nikaona bora nimweleze kinachonipa wasiwasi. Shangazi, mimi naogopa matala. Tena ndoa yangu ya kwanza iwe matala. Kweli shangazi? Mariam akaniita, usiwe na wasiwasi kabisa. Kama kweli unamwamini Mwenyezi Mungu na kuzifuata suna za Bwana wetu Mtume, matala si kitu kibaya. Tena ni kitu chenye thamani kubwa. Hebu fikiria kwa wingi wetu sisi wanawake. Bila kuolewa matala, wengine si watabaki tu bila ndoa? Wengine si watabaki tu bila ndoa na kufikia hatua ya kuiba waume za wenzio? Kwa hiyo nakushauri, kama ukimuona mume ukamridhia, basi swala la matala achana nalo. Shangazi alinisihi. Kwa kweli maneno yake yaliniingia kichwani na kuanza kuiondoa ile fikra ya kuona kuolewa matala ni kujipeleka gerezani kama ambavyo nilikuwa najua mwanzo. Basi nilikubaliana na maneno yale ya shangazi. Tukaendelea na mazungumzo mengine hadi pale muda wa swala ya arasili ulipowadia na kuelekea zetu kupata kipindi cha mafundisho. Usiku wa giza nene uliopambwa kwa nyota nyingi hewani, huku mbaramwezi ikitoa nuru kuleta mwanga katika ardhi ya dunia, nilionekana maeneo ambayo kwa kweli sikuweza kuyafahamu kabisa kama ni Dar au ni sehemu nyingine. Kulikuwa na vichaka vya miti mirefu kwa mifupi. Nilikuwa nikikimbia huku nikitweta na kufanya pumzi yangu ibane kifuani kutokana na kukimbia kule. Nyuma yangu kulikuwepo wanyama ambao kwa kweli mpaka leo sikuweza kujua kabisa ni wanyama gani. Maana sikuwahi kuwaona kabisa wanyama wale popote duniani na hata kwenye runinga pia. Sijui, labda niseme kwa kuwa sijatembea sana, lakini viumbe vile sijawahi kuviona kabisa. Naam. Na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 5 ya simulizi hii iitwayo Ulimwengu wa Kutisha. Je, nini kitaendelea? Mariamu alikuwa katika ulimwengu gani? Na ni nini kilimpeleka huko? Kwa haya na mengine mengi, usikose kuungana nasi katika sehemu ijayo ndani ya ulimwengu huu wa kutisha. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika channel zetu za YouTube za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1.